Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Temboni Lutheran TV, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni asubuhi nyingine tena ya siku ya Jumanne. Kipekee kabisa nipende kukukaribisha katika ibada hii ya Morning Glory, na ni ibada ambayo inakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30 Asubuhi. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa neema kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa naye siku ya jana, siku ya Jumatatu, na atakuwa na sisi wiki nzima, mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Josephine Bariki Mariki, ambaye ni mwinjilisti kutoka ule mtaa wa Misumisumi, ambaye kipekee katika wiki hii atafundisha somo ambalo linasema kuomba Mungu akukutanishe na watu sahihi watakao kufanikisha katika maisha yako. Naamini kabisa wewe ambao ulikuwa na sisi ile siku ya jana, ni somo ambalo limeendelea kufanyika baraka kwako. Wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi, naamini kile kitu ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili yako kimekufikia kupitia channel yetu ya Temboni Lutheran TV. Siku ya jana aliweka msingi tu kwa kile ambacho atakifundisha ndani ya siku wiki nzima. Hivyo basi nipende kukukaribisha tena siku ya leo kuwa na mfululizo mzuri wa mafundisho ambayo Mungu ameweka ndani yake na ataachilia ndani ya madhabahu hii. Mungu akubariki na karibu tena. Lakini pia niendelee kukukumbusha kwamba siku ya Jumapili ya wiki hii tutakuwa na sadaka maalum ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa miezi sita. Tumekuwa na mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita, tumekuwa na mambo mengi ndani ya kanisa, tumekuwa na mambo mengi ndani ya familia, tumekuwa na mambo mengi ndani ya taifa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tulikuwa na watu wengi ndani ya mwaka tulipoanza ile Januari na mpaka kufikia wakati huu, wako wengine ambao wamelala mauti, wako wengine ni wagonjwa, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa neema yake kuendelea kutuonekania. Hivyo niendelee kukukumbusha kuendelea kujiandaa kwa ajili ya ile sadaka ya shukrani ile siku ya Jumapili kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kufikia nusu mwaka huu wa 2024. Ni sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya miezi sita ambayo imepita. Mungu akubariki na karibu katika ibada hii ya asubuhi ya leo, ikawe ni ibada ya baraka kwako mahali popote pale ulipo duniani. Amen.
Tunaendelea na somo letu. Sasa tunaendelea na somo letu kwamba nilisema katika maisha yetu hakuna mtu ambaye hajawekewa mtu aliye sahihi. Kila mahali ambapo Mungu amekuweka wewe kama mtoto wake, kama muombaji, kama mbeba maono ya familia, anao watu sahihi kabisa kabisa ambao amekuwekea. Nikakwambia kwamba usikubali kujibu majibu ambayo ni hasi. Unapoulizwa jambo, jibu lile lililo sahihi. Nikakwambia yule mgonjwa pamoja na kukaa pale miaka 38 bado aliulizwa wataka kuwa mzima? Badala ya kusema ndio, akaanza kusema mimi Bwana sina mtu wa kuniweka birikani maji yanapotimuka. Lakini alichopaswa kusema ni kwamba ndio Bwana. Kuna wakati Mungu anatukutanisha na watu sahihi. Na wakati ambapo anatukutanisha na watu sahihi, sema kile kitu unachohitaji kwake ili aweze kukusaidia. Kwa mfano jana nikaa na tafakari kwamba ni kitu sahihi gani ambacho naweza kumwambia mtu. Nikatoa tu kwa mfano kafupi, lakini hicho kinaweza kukusaidia kusema lile sahihi unapokutana na mtu ambaye unajua kabisa huyu mtu Mungu ameninunulia kwa ajili ya kunisaidia katika hili jambo langu. Nikasema kwa mfano, umekutana na mtu au nyumbani kwako kuna mtu amekuja ni rafiki kukutembelea, au wewe umeenda nyumbani kwa mtu ni rafiki yako kwenda kumtembelea, akakwambia sasa leo ninakutoa out, si ndio? Mkatoka. Akasema labda twende Mlimani City au hoteli yoyote ambayo unaijua kubwa. Mkafika pale, umekutana na mtu sahihi, hujawahi kutolewa ofa wala out hata siku moja. Mkafika hotelini, akakwambia unakula nini, si ndio? Umepewa nafasi ya kusema kitu unachohitaji kukula. Sasa unasema eti kile ambacho utakula wewe na mimi ndicho hicho nitakachokula. Kwa nini usiseme kile unachosikia? Inawezekana nyumbani kwako hujawahi kula kuku, hujawahi kula nyama choma, umezikuta pale. Unamwambia eti kile utakachokula wewe na mimi ndio nitakachokula. Na kama akiagiza ugali na mlenda, wakati wewe kila siku unakula ugali na mlenda. Ukipewa nafasi umekutana na mtu sahihi, sema kile ambacho unakihitaji, si ndio? So umefika amekwambia kwamba chagua, na yeye kama hali Akaagiza mlenda na ugali au ugali na matembele, ukaanza kujuta. Unakula lakini huku rohoni unafanyaje? Unasononeka kwamba ningejua ningeagiza nyama. Umeitumia nafasi vibaya. Kuna wakati ambapo Mungu anasema na sisi kwa njia ya neno lake. Hata jana tulipoanza, umeshajua kwamba nahitaji kuomba kitu fulani, lakini unashindwa kukitamka mbele za Mungu. Unasema, Mungu nipe tu chochote. Chochote nini Bwana? Mwambie Mungu nahitaji nyumba, nahitaji gari. Kwamba yeye ataviletaje kwako, yeye anajua. Biblia inaniambia njia za Mungu sio njia zangu, mawazo ya Mungu sio mawazo yangu, na Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji, na narudia tena, kujenga. Mwambie Mungu nahitaji kujenga. Nenda pale uliponunua kiwanja, ndio una uwezo. Kanyaga hapo, mwambie Mungu umetuambia tukikanyaga tutamiliki. Mungu hapa anahitaji kujenga, nifanyie njia. Mungu anazo njia, si ndio watu wa Mungu? Na mimi niliwahi kusema siwezi kwenda hotelini hata siku moja nikaagiza ugali kabisa. Hotelini kabisa, nimepewa nafasi ya kwenda niagize ugali. Sema kile ambacho hauna. Wakati mwingine Mungu anakusubiri kwenye ibada. Nimeanza jana, omba Mungu akuinulie watu sahihi. Umeshajua unatakiwa kuomba nini, unasema lakini mimi Mungu atanipa tu. Kitamke kwa mdomo wako. Neno unalolitoa kwenye kinywa chako lina nguvu kuliko kunyamaza. Methali anasema tutakula matunda ya midomo yetu. Yale ya unayotamka ndio ambayo yanaumba kuleta majibu katika maisha yetu. Na kama katika hii dunia Mungu ametuwekea watu sahihi, basi usimdharau mtu yoyote, awe tajiri, awe maskini, awe mfupi, awe mrefu, awe mnene, awe mwembamba, awe mweusi, awe mweupe, awe anaangalia juu au chini, usimdharau. Mungu anao uwezo wa kutumia wale tunaowadharau kutuvusha. Unaweza ukamwona mtu ukasema huyu anaweza akanisaidia kweli, na kuambia huyo huyo ndo Mungu atakuwa amemwandaa kukubeba. Twende katika kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Isaya mlango wa 43 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo. Pale kwa Yakobo wewe weka jina lako. Ukikuta Yakobo weka jina lako kwamba Mungu anasema na wewe. Ukikuta Israeli weka jina lako kwamba Mungu anasema na wewe. Anasema lakini sasa Bwana aliyekuumba kwa mfano mimi sinaitwa Josephine, Josephine. Yeye aliyekuumba Josephine asema hivi, usiogope maana upitapo katika maji mengi, upitapo sorry, narudia ule mstari wa pale, usiogope. Usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza pale juu kututia moyo sisi watoto wake. Anasema usiogope we Mariamu, usiogope we Yohana, usiogope we Josephine, usiogope we baba uliokuja mahali hapa, mama uliokuja mahali hapa, mnaotusikiliza kwa njia ya online, usiogope kwa kuwa Mungu anasema ujapopita katika hiyo shida, ujapopita katika hilo jaribu, ujapopita katika hayo maji, ujapopita katika mafuriko, hayatakuzamisha katika jina la Yesu. Eneo lolote unalopita halitakuangamiza kwa sababu Mungu ameshakutia nguvu kwamba usiogope. Alafu anasema kwa kuwa wewe ni wa thamani. Hebu sema mimi ni wa thamani. Unaamini hivyo? Sisi ni wa thamani.
Sana. Na ndio maana Mungu alipokuwa anaumba alitutofautisha na viumbe vingine. Viumbe vingine alitamka tu neno iwe ikawa, iwe nuru, iwe mianga miwili, sijui maji yakusanyike mahali pamoja. Lakini alipofika kuniumba mimi wa thamani, wewe wa thamani, akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mimi ni mfano wa Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Alafu akasema na tumpulizie pumzi ya uhai. Kuna pendo kubwa tena kuliko hilo jamani, kwamba pumzi nilio nayo ya Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mfano wa Mungu. Nilikuambia jana, haijalishi watu hawakuoni wa thamani, lakini Mungu wetu anakutazama kama mtoto wa thamani. Afu anasema nimetoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu ametoa watu kwa ajili yako. Unao watu ambao Mungu atawatumia kukushika mkono na kukuvusha endapo utanyenyekea na kumwomba Mungu ili awalete hao watu. Unajua kwamba watu wengine wamezuiliwa. Ukisoma kitabu cha Danieli mlango ule wa 10, Danieli mlango ule wa 10 mstari ule wa 12, mstari ule wa 12 mpaka 14, utaona kitu ambacho kinaweza kutendeka katika pia maisha yetu sisi. Danieli mlango ule wa 10 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 14. Ndipo akaniambia, usiogope ee Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno hayo. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nimemwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Kwa hiyo unaona kwamba kuna wakati ambapo Mungu amekuinulia majibu sahihi, mipango sahihi, watu sahihi, lakini wamezuiliwa. Nikawa najiuliza, Danieli huyu alikuwa ni mcha Mungu, alifunga na kujinyenyekeza siku 21, akasema hapo alipotia moyo wake na akili zake ufahamu wa kumtafuta Mungu. Siku ile aliyoanza tu kuomba hivi, siku ile ya kwanza, Biblia inaniambia maombi yake yalizuiliwa. Alikutana na mkuu wa Uajemi. Nikauliza, je, kama maombi ya Danieli yalizuiliwa, wewe ni nani asizuiliwe ya kwako? Lakini cha msingi ni sisi kupambana. Ndio maana tumeamka na kiki baridi cha asubuhi tunakuja kutafuta uso wa Bwana. Mungu hawezi kukuacha. Mungu atakupigania, Mungu atakuinua, Mungu atakutetea. Hata wakisema kwamba hawawezi, unasema naweza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kukata tamaa. Hivi unajua kwamba wakati ule ambapo wachezaji wa mpira wanapocheza ile siku ya fainali, kila mtu anasema mimi naenda kushinda zile timu zote mbili, si ndio? Na washabiki wao wanasema tutawapiga, tutawapiga. Ni kweli ndio hivyo, lakini nikuulize swali, umejipanga vizuri kupigana vita ya mwisho? Yaani unafika mahali unasema, yani hapa hata kama watu wanasemaje lazima nitoboe. Yaani unamwambia Mungu hapa watamuona Mungu wangu. Unapopambana, Mungu anaachilia neema ya kukusaidia. Hivi hamjawahi nyie, sijui kama kwenye maisha yenu nyie mlishaona hili jambo. Kuna wakati katika maisha unaweza kukutana na jaribu. Umekaa unawaza nifanye nini? Hivi hapa nitavuka. Chap, unaingia kwenye simu yako unakuta kuna mtu amekutumia neno la Mungu, alafu linajibu la lile jambo ambalo unawaza. Nani aliwahi kukutana na hicho kitu kwenye simu zetu? Unaona, unaenda kanisani unakuta lile jambo linalokutesa ndilo linalohubiriwa. Hiyo hao sio lazima, yani Mungu ainue mtu tu kuongea na wewe, anaweza kutumia vitu sahihi pia kukusaidia. Angalia wakati ule wa njaa, wakati Eliya alipotabiri kwamba kutakuwa na njaa, hakutakuwa na mvua miaka 3.5, wakati ule wa Ahabu, si ndio? Tunaona Eliya alitabiri kama neno la Mungu, na wakati ambapo njaa iliingia, ukame ukaingia, Eliya hakuwa na wasiwasi, kwa kuwa alikuwa anajua Mungu aliyenifanya nipite katika yale nikatabiri, na Ahabu alikuwa anamtafuta, akasema namtumainia yeye. Mungu akamwambia nenda kwenye kijito cha Kerithi ukanywe yale maji. Hiyo ilikuwa ni njia sahihi ya Mungu kumsaidia mtumishi wake. Angeweza akanyamaza asiongee naye, Eliya angekufa, lakini Mungu alimwambia nenda mwanangu, nimekuandalia mahali pa sahihi ukanywe yale maji. Halafu kitu cha ajabu, hakuna Mungu alikuwa na watu kwenye ile nchi, si ndio? Kulikuwa pia na manabii. Eliya si alikuwa na Elisha, alikuwa na Gehazi pia, wakina Gehazi ambaye alikuja kuwa mtumishi wa Elisha. Angeweza akamwambia leo mpelekee mtumishi wangu chakula, lakini Mungu alitumia kitu kingine, kunguru. Wewe utamlisha Eliya kwa majira haya mpaka mvua itakaponyesha. Kunguru anachukua mkate na nyama asubuhi, anachukua mkate na nyama jioni, si ndio? Kwa hiyo Mungu alitumia kitu sahihi kinachoitwa kunguru kwa wakati sahihi, kwa majira sahihi kumlisha Eliya. Hebu nikuulize swali, hivi kunguru wewe ukiwa unapika pale nyumbani, walivyo na uchu wa nyama, eti anaambiwa peleka, na wala hakuwa na tamaa. Amri ikitoka kwa Mungu watapeleka. Amri ikitoka kwa Mungu hata maadui wako watakuja kukutumikia. Amen. Umeona kunguru akaambiwa peleka, wakati sahihi, kitu sahihi kwa Eliya wakati huo kilikuwa kunguru, ndege. Anamlisha mtumishi wa Mungu, amebeba mkate na nyama, alivyo na uchu wa nyama wala hasubutu, anaenda mpaka anampelekea, anarudi tena na jioni. Unajua kunguru angeweza akapita tu kichakani akala akaruka akaenda zake, lakini majira ya Mungu akifika hawawezi kukata kona, lazima watakuja kukusaidia na kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 3, tuone hapo kitu kingine. Matendo ya Mitume mlango ule wa 3, nitasoma mpaka hapo nitakapokomea. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mamaye, alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Nimekuambia kwamba tunatembea kwenye kichwa kinachosema omba Mungu akuinulie watu sahihi. Nachotaka kusema ni nini? Tunaona huyu kiwete alikuwa anapelekwa na watu. Pale amesema na watu, sio ndugu, sio baba, sio mama. Unaposoma Biblia omba Mungu akupe ufunuo. Anasema alikuwa anapelekwa na watu. Inawezekana ni marafiki zake, inawezekana ni majirani zake. Angelikuwa amesema ni baba, angesema alikuwa anapelekwa na baba yake na ndugu zake, lakini pale amesema ni watu, maana yake ni watu baki walikuwa wanamsaidia. Na anasema wakati alipokuwa katika ule mlango unaoitwa Uzuri wa hekalu, alikaa pale kwa muda. Kila wakati alikuwa anapelekwa pale kwa watu wanaopita kuomba sadaka. Lakini inapofika majira sahihi na wakati sahihi, Hakuna anayeweza kuzuia. Wakati huo watumishi wa Mungu Petro na Yohana wakawa wanaenda hekaluni saa 9 kusali. Najua katika siku tuna malango ya kiroho, si ndio? Naitwa malango ya kiroho. Tunayajua saa 12, saa 3, saa 6, saa 9, saa 12. Yale masaa yanaitwa masaa ya kiroho. Na hata ukiwa na maombi yako ya kufunga, ukipenda kuomba kwenye hayo masaa ukapata nafasi ya kuomba saa 12, saa 3, saa 6, saa 9, saa 12 ukafungua. Kuna nguvu kubwa sana. Kwa hiyo saa 9 watumishi wa Mungu wanaenda hekaluni kuomba. Wanakutana na huyu mtu amekaa pale kwa muda mrefu, kama yule ambaye tumemsoma jana kwenye somo letu, miaka 38. Alafu alipofika pale, Biblia inasema aliwatazama akitarajia kupata kitu. Alipoona kwamba watumishi wa Mungu wanapita, aliomba sadaka. Biblia inasema Petro na Yohana wakamkazia macho, wakamwambia tutazame sisi. Ninafikiri Biblia inasema aliwatazama kwa matumaini, kwa shauku, akijua kwamba kuna kitu atapata kwao. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini Petro anampa jibu ambalo lingeweza kumkatisha tamaa. Akamwambia, sisi hatuna fedha, sisi hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Kwa hiyo unaona, wakati sahihi ulipofika, uponyaji ukapita kwa huyu kiwete. Lakini kuna kitu ninachotaka tukiangalia kwenye ule mstari wa 5 na wa 6. Ule mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: akamwangalia akitarajia kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Akamshika, mstari wa 7, akamshika mkono na kumuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Nini ninachotaka kukuambia? Kuna wakati mwingine wapendwa, ukifanya jambo lazima uchukue na hatua ya imani, si ndio? Petro angemwambia tu simama kwa jina la Yesu uende, asingemshika mkono akamsaidia kumnyanyua, angebaki pale pale. Lakini anasema alipomshika mkono akamuinua, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mungu anao uwezo. Yeye ndiye anayetushika mkono kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu leo usiniache naposikia hili neno. Mwambie Mungu nimeombewa sana, sasa nishike mkono. Yesu yeye akikushika mkono utainuka. Yesu akikushika mkono utatembea tena. Yesu akikushika mkono utapokea afya tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hawakuishia pale. Kwa hiyo kinachotakiwa ni pamoja na kuchukua hatua ya imani. Leo nitawagawia zile bahasha zetu, tutaenda nazo nyumbani. Ni mkono wa Mungu wa kukushika wewe mkono mahali popote ulipokwama, mahali popote ulipochelewa, mahali popote ulipokaa mavumbini, Mungu akakuinue tena akakukatishe na wakuu. Nataka niwasomee neno ambalo litaambatana na sisi katika hiyo sadaka ya kesho. Nenda kaombe majira sahihi na watu sahihi. Nenda kamwambie Mungu, hapa ni lazima nitoke. Yaani tunapoenda mbele za Mungu tunambembeleza. Nini nataka kusema? Kitaka Mungu akujie kwa majira sahihi, kile unachoambiwa kakitendee kazi, kwa sababu Petro asingemshika yule mgonjwa angekaa pale, si ndio? Lakini kwa kuwa amemshika, sisi kuna vitu tunavifanya kwenye ulimwengu wa roho kwa imani, kwamba mimi ninapopokea bahasha yangu ya leo, naenda kumwambia Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Petro wangu, wewe utakayenitia nguvu katika hili jambo. Takapokuja kesho, nakuja kwa imani kwamba na mimi umenishika mkono, naenda kuinuka. Hatutaendelea kukaa tena katika hali ya kulia na kutembea kwa huzuni.
Jana niliwaambia, na kuna mtu mmoja amenipigia simu, ninamjua hapa Temboni, akasema umefundisha kitu kilicho sahihi, wala mimi sikuwa najua. Nimekaa tu nyumbani nafungua kwenye WhatsApp yangu nakuta amenitumia lile somo. Nikamuuliza, wewe ukuwepo Morning Glory umelipata wapi? Kumbe somo likisha mnarushaga kwa washarika, mimi nilikuwa sijui. Akaniambia umefundisha kitu sahihi, kanitumia na mimi nikashukuru Mungu, nikasikiliza tena kwa upya. Ninachotaka kukuambia kwamba Mungu atakuinua. Unapeleka hiyo bahasha nyumbani, unamwambia Mungu, ninakupeleka wewe nyumbani kwangu. Ninachotaka kusema, ngoja niwasomee Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Anasema hivi: naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema, nitalifanyaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini kwa Daudi, ila Daudi akalihamishia nyumbani kwa Obedi-Edomu Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi-Edomu Mgiti muda wa miezi 3. Naye Bwana, unaona hapo, naye Bwana, hebu sema naye Bwana akambarikia Obedi-Edomu na nyumba yake yote. Kwa hiyo kile kitu kitakatifu, Daudi aliogopa kulipeleka hilo sanduku kwa sababu walivyoenda kulichukua wakaja wanacheza. Biblia inasema mtu aliyekuwa anaitwa Uza alilinyoshea mkono, Mungu akampiga akafa. Daudi alipoona akaogopa nguvu iliyoko katika ile sanduku la Bwana, akasema tusilipeleke mjini kwangu, tulipitishie hapa kwa Obedi Edomu. Biblia inasema sanduku la Mungu lilipofika kwenye ile nyumba ya yule, alistawi, Mungu akambariki yeye na nyumba yake yote. Unapopeleka sadaka ya leo kwenda kuweka kwenye bahasha yako, bahasha nitakayo kugaia, mwambie Mungu, hili ni sanduku lako limekuja kwenye nyumba yangu. Usiangalie dhambi zangu, usiangalie uovu wangu, maana hata Mungu haangalii hivyo. Zaburi 30 mstari wa 3 inasema, ee Bwana, wewe ungehesabu maovu nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Mwambie Mungu, naenda mbele zako, naomba toba ya eneo lolote ambalo limenikwamisha. Nyumbani kwangu hawaelewani, nyumbani kwangu hatuna upendo, nyumbani kwetu hatuna umoja, kazini kwangu ninadharauliwa. Hata kuna watu ambao walikuwa wanaheshima, lakini hata watoto wao hawawaheshimu. Mtoto wako kabisa uliyemzaa miezi 9 hakuheshimu. Na wengine wanakuambia ningelitangulia kuzaliwa ningekuzaa wewe. Unajisikiaje mama? Kuna wamama wengine nyumbani kwao hakujawahi kutokea harusi, yeye anachangia tu za watu. Lakini mimi nakwambia yuko Mungu wa Israeli ambaye ataiangalia sadaka yako ya kesho. Hivi maaskari wakiambia kwamba wanaenda vitani, wanaenda bila silaha? Si wanaenda na silaha? Tena wanajipanga. Silaha yetu kesho ni hiyo sadaka. Unaenda nyumbani unamwambia Mungu, kama ni biashara yako haina watu sahihi, haina wateja, nenda kalie pale leo, mwambie Mungu, nimeleta hili sanduku. Mimi ninafundisha kufuata neno la Mungu, semi kitu nimetoa. Si amesema sanduku la Mungu lipoenda nyumbani kwa Obedi, alimbariki yeye kwa ajili ya utukufu wa sanduku. Mwambie Mungu, hii sadaka, hii bahasha ndiyo sanduku langu. Mlilie Mungu, alafu tukija hapa kesho ni maombi. Sawa eh? Baba mtakatifu, watoto wako wameshika sadaka mikononi mwao, ye Bwana Mungu, tunazileta mbele za madhabahu yako. Tunasimama katika Zaburi ya 20 mstari wa 3 na wa 4, ukazikumbuke sadaka hizi na kutupelekea msaada kutoka patakatifu pako, ye Bwana Mungu, zikawe harufu ya manukato kama ile ya Ibrahimu, kama ile ya Nuhu, ye Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kutana na maisha yao, kutana na huduma yao, kutana na biashara yao, kutana na mipango yao kupitia hii sadaka ya leo, e Bwana. Ni mwanzo wa sadaka tunayoenda kukutolea kesho, kukutanishwa na eneo sahihi, watu sahihi, mahali pa sahihi, e Bwana Mungu. Naziweka wakfu hizi bahasha, naziombea e Bwana, ninakusihi kila atakayeipeleka nyumbani kwake Mungu, ile hali ya ukiwa, ile hali ya giza Ile hali ya utupu ikaondoke kwenye hilo eneo atakaloenda kuiombea. Iwe ni watoto, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni hali yoyote, iwe ni ofisini, iwe ni afya, kwa damu ya Yesu. Sadaka ni mtumishi wa Mungu. Pia hizi bahasha ni watumishi wa Mungu. Zaburi 119 mstari wa 91 inaniambia vitu vyote ni watumishi wa Mungu, na hizi bahasha ni watumishi wa Mungu. Tunakugeuza kuwa mkono wa Mungu. Unapoenda nyumbani kwetu, ukatuinue, ukatubariki, ukatabakali na sadaka yetu ya Bwana. Katika jina la Yesu ninawatakia baraka za Mungu mahali popote watakapokuwa leo, wakamiliki na kutawala, wakaone amani na furaha katika maisha yao. Katika jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumwamini. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinue uso wake akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wa Temboni Lutheran TV, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada hii ya Morning Glory siku ya leo ya Jumanne. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako ambao umekuwa pamoja na sisi, lakini kipekee kabisa naendelea kukukaribisha tena siku ya kesho, siku ya Jumatano, kuweza kufuatilia ibada hii kupitia channel yetu ya Temboni Lutheran TV. Lakini pia nikukumbushe tarehe 14 tunakwenda kuanza semina mahali hapa, na semina hii ina somo ambalo linasema nguvu ya maombi ya rehema, na nipende kukukaribisha mahali popote pale duniani ulipo kuweza kuendelea kujiandaa kwa ajili ya semina hii. Lakini kipekee wewe ambaye unatufuatilia katika channel yetu ya Temboni Lutheran TV, tarehe 14 mwezi wa 7 siku ya Jumapili tutakwenda kuanza semina hii. Hivyo nipende kuendelea kukukaribisha mpaka ile siku ya tarehe 27. Tutakuwa na wiki mbili ambazo naamini zitakuwa ni wiki za baraka mahali hapa, na naamini kile ambacho Mungu anaendelea kuachilia kupitia watumishi wa Mungu ambao wameendelea kupita katika madhabahu hii, semina mbalimbali ambazo tumekuwa nazo, tumekuwa na mifungo mbalimbali ndani ya mwaka huu bado zinaendelea kufanyika baraka, na ninaamini kabisa hata hii semina tunayokwenda kuianza ile tarehe 14 ya mwezi wa 7 mpaka ile tarehe 27, basi kuna kitu ambacho Mungu atakuwa amekiandaa kwa ajili yako. Mungu akubariki na nikutakia siku njema na yenye baraka, lakini pia maandalizi mazuri ya semina, lakini pia maandalizi mazuri ya sadaka ya shukrani ile siku ya Jumapili ya wiki hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya miezi yote 6 ambayo tumekuwa nayo mpaka kufikia nusu mwaka ndani ya mwaka huu wa 2024. Ukawe na siku njema na yenye baraka mahali popote pale ulipo duniani. Amen.